Karibu katika chaneli yetu ya Tembo TV Online. Ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu ya Tembo TV, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu ili uwe wa kwanza kupokea taarifa. Mara baada ya kubonyeza kengele hiyo, itatokea notification ama kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa. Asante. Aliyekuwa kocha wa klabu ya soka ya KMC iliyopo jijini Dar es Salaam, Abdi Moallin, ambaye aliweza kuaga wachezaji wa klabu ya soka ya KMC na kuondoka katika klabu ya soka ya KMC siku ya leo, ameweza kutambulishwa rasmi katika kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club, ambapo watu wengi wanajiuliza, je, kocha wa KMC Ahmed Moallin ametambulishwa katika kikosi cha Yanga Sports Club kama nani? Sasa fahamu, Abdi Moallin ametambulishwa ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club kama technical director, yani huyu ndiye mkurugenzi wa ufundi ndani ya kikosi cha timu ya soka Yanga Sports Club. Kwa hiyo tunaona huyu ndiye ambaye atakwenda kushughulikia masuala yote ya ufundi ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Kwa hiyo ndio hivyo, Abdi Moallin anakwenda kufanya kazi ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Na ikumbukwe Abdi Moallin amewahi kufanya kazi katika klabu ya soka ya Azam Football Club kama kocha mkuu. Kwa hiyo tunaona mpaka sasa kunako ligi ya Tanzania Abdi Moallin kwa upande mwingine amefanya kazi na klabu ya soka ya Azam, kisha klabu ya soka ya KMC na sasa ametua Yanga Sports Club kama mkurugenzi wa ufundi ambaye atakwenda kushirikiana na kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Sports Club ambaye kwa sasa anafahamika kwa jina la Siad, ambapo Siad ni miongoni mwa makocha ambao Yanga ameweza kuwasajili akiwa ni raia wa Ujerumani. Kwa ndio hivyo Abdi Moallin anakwenda kufanya kazi na majiant hapa, tukienda kuongelea klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Nini maoni, nini mtazamo kwa klabu ya soka Yanga kuweza kumsajili Abdi Moallin kama mkurugenzi wa ufundi? Wewe taarifa hizi umezipokea vipi? Kwa sababu mkurugenzi wa mwisho wa ufundi kuwa ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club alikuwa ni Papa Mwinyi Zahera, kisha tukamshuhudia Zahera aliweza kuondoka ndani ya Yanga Sports Club na Yanga katika eneo hilo wakakosa mtu ambaye angeweza kushughulika, lakini ndio hivyo sasa Yanga wamemleta Abdi Moallin ambaye ameweza kukina kusema kwamba imekuwa ni furaha kwake yeye kufanya kazi na klabu kubwa hapa nchini Tanzania ambayo ni Yanga Sports Club. Kwa hiyo tuambie taarifa hizi umezipokea vipi ukiwa ni mdau wetu wa nguvu.